Kitu cha kwanza kabisa tunatakiwa tuandae shamba letu ambapo tunaenda kuhamisha miche yetu, kwa maana ya kutifua. Kama ni eneo la kufyeka, lifyekwe vizuri, litifuliwe vizuri, kuhakikisha udongo umechambuka vizuri. Kwa nini udongo uchambuke?
Mm.
Tunashauri kwamba udongo uchambuke vizuri ili pale ambapo tumehamisha miche yetu kupeleka shambani, mizizi iwe na urahisi wa kupenya vizuri chini ya ardhi, kujitafutia chakula chake, lakini pia kujitafutia maji. Kwa sababu usipotifua vizuri kulainisha udongo, utakuta miche yako inapata ugumu hata kupenyeza kwenye udongo. Matokeo yake unaanza kuona ukuaji unakuwa hafifu au kuanza kusinyaa kwa mimea. Kwa hiyo mkulima anatakiwa atifue vizuri shamba lake kwa ajili ya maandalizi mazuri ya ukuaji mzuri wa mizizi.
Mhm.
Baada ya kutifulia shamba, tunatakiwa tuandae lishe ya mmea. Lishe ya mmea kwa maana ya mbolea.
Hivi hapa bado hatujazungumzia namna ambavyo mtu anaweza akajua ni udongo gani unafaa, kwa sababu wakati anaenda kutifua pale, si lazima ameshachagua pia udongo kwamba ni udongo gani ambao unaenda kupanda hii miche yangu ya nyanya kabla hajaanza kuitifua.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Ehe.
Habari ya uchaguzi au aina ya udongo ni maamuzi ya mkulima.
Mm.
Eneo lolote lile linaweza likafaa kabisa kwa kilimo. Ni pale tu ambapo utaamua kulitengeneza na likafaa kwa ajili ya zao husika.
Okay. Zao husika.
Kwa mfano, tukiangalia kwa hali halisia, zao la nyanya linahitaji udongo wenye rutuba, udongo wa tifutifu au kuelekea kama ni clay soil, niseme ni udongo wa mfinyanzi, tifutifu mfinyanzi.
Sawa sawa. Mhm.
Sasa
Kwa hiyo unakuwa mfinyanzi kidogo, tiftifu, yani haueleweki, upo katikati.
na tifutifu upo katikati, ndio upo katikati.
Sawa. Ehe.
Sasa tukisema kwamba achague eneo lile, vipi kwa ardhi yetu ya Tabora? Asilimia kubwa au eneo kubwa la Tabora ni kichanga, kwamba mtu wa Tabora asilime nyanya? Hapana. Kwa hiyo tunayo namna ya kuweza kutengeneza
Kuna wengine naona wanaenda kwenye vichuguu vile, wanapasua vichuguu, wanasambaza ule udongo, ndio wanaenda kulima nyanya.
Ndio, ndio. Kwa mantiki hiyo ni kwamba
Kwa hiyo kumbe tunaweza tukatumia njia nyingine.
kabisa.
Sio lazima tu tukapasue kichuguu kile.
Ndio. Na mimi ambaye sina kichuguu nifanyaje sasa?
Haya.
Niache?
Vichuguu tu viache.
Anaweza yule anaenda kwenye kichuguu ni chaguo sahihi kwa sababu anaufuata ule uhalisia wa udongo ambao mmea unahitaji.
Sawa. Sawa sawa.
Na mtu ambaye sasa atajikuta hana hilo eneo lenye kichuguu, basi atatengeneza udongo wake kwa maana kwamba ataweka samadi ya kutosha. Na hayo maandalizi yanafanyika angalau mwezi mmoja kabla ya kuhamisha miche shambani,
Mhm.
ili ile samadi anayoiweka kule shambani iweze kuchangamana vizuri na udongo wake, kuleta yale marekebisho ya udongo na kufikia uhalisia wa udongo ambao mmea wa nyanya unahitaji. Kwa mantiki hiyo basi, kama akishafanya marekebisho hayo ya udongo wake, maana yake amechanganya vizuri samadi yake na udongo, vimechangamana vizuri.
Mhm.
Tunashauri kwanza, ukishaweka samadi yako kwenye shamba lako umwagilie ili kusaidia ule mchanganyo ufanyike vizuri na kwa haraka zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya maandalizi hayo ya udongo, tunajua kabisa kwamba, tuchukulie mfano lile shamba alilolima limeshawahi kulimwa misimu ya nyuma. Lazima kutakuwa na masalia ya wadudu au hata magonjwa.
Mhm.
Sasa nini kifanyike ikiwa mtu yule anaenda kulima kwa shamba ambalo lilishawahi kulimwa kwa msimu wa nyuma?
Mhm.
Kitu cha kwanza tunaanza kutibu endapo kutakuwa na vimelea. Jana tulizungumza juu ya kutibu udongo, si ndio?
Udongo, yes.
Kuchoma udongo
Kuchoma udongo kabla ya kusia mbegu, si ndio?
ya kusia mbegu.
Mhm.
Kwa shambani leo tunaenda kuchoma kwa kutumia jua, mionzi ya jua. Jana tulizungumza habari ya mionzi ya jua, tulisema tunatandaza plastiki nyeusi kwenye shamba letu ambapo litakaa kwa muda wa wiki 2 ili kuruhusu mionzi ya jua ichome lile plastiki jeusi.
Mhm. Mhm.
Nilisema plastiki nyeusi kwa sababu rangi nyeusi ina uwezo wa kufyonza mionzi ya jua na kutunza joto kwa muda mrefu na kuua vile vidudu vilivyoko kwenye ardhi.
Kuakisi ule mwanga. Mhm. Mhm.
Baada ya hayo yote, maana yake sasa ule udongo unaweza kuwa salama. Lakini pia kwa nini kuna vitu gani ambavyo vinatufanya sisi tuanze kutibu udongo?
Kuna wale minyoo fundo, tulizungumza habari ya minyoo fundo.
Nyofundo wanasababisha mizizi inakuwa kama fundo fundo hivi.
Ndiyo.
Mhm.
Nilipata jana neno zuri, wengine wanasema ukoma wa mizizi. Mizizi inakuwa na ukoma.
Aha. Ukoma wa mizizi.
Ukoma wa mizizi. Mizizi inakuwa na hiyo vifundo vifundo.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunatakiwa tutibu hiyo ili tuhakikishie mmea unaotoka kwenye kitalu ukifika shambani basi uwe na uhakika wa kukua vizuri. Lakini pia kitu kingine, kuna wadudu fulani hivi wanaitwa crickets, lakini pia kuna minyoo wengine, minyoo wanaokata mashina. Minyoo wanaokata mashina kwa jinsi tunavyowadhibiti, tunawadhibiti kwa kutumia sumu inaitwa Lambda cyhalothrin.
Mhm.
Lambda cyhalothrin inapulizwa kwenye udongo wako wiki moja kabla ya kuhamisha miche, kuhakikishia usalama wa ile miche, kwa sababu ukihamisha tu miche wale wadudu wako wanafanya kazi usiku.
Mhm.
Unaweza ukahamisha miche yako jioni, kesho ukakuta miche kama vile mtu kapita amekata na wembe. Kwa hiyo hao ni wadudu.
Wadudu hao. Hatari kweli.
Kwa hiyo kwa ajili ya usalama wa miche hiyo basi tunafanya maandalizi hayo kabla ya kuhamisha. Kwanza kutibu habari hiyo ya udongo juu ya minyoo, lakini pia hao wadudu wanaoishi kwenye udongo.
Mhm.
Kwa hiyo hayo ni maandalizi ya awali kabla hatujahamisha miche yetu kutoka kwenye kitalu kuingiza shambani.
Ingiza shambani.
Ndiyo. Kwa sababu kule kwenye kitalu kuna sehemu nahisi hatukuzungumza hii kitu. Baada ya kupanda mbegu zetu tunaweka matandazo kwa maana ya nyasi kavu ili kwa ajili ya kutunza unyevu.
Mhm.
Lakini pia tunafunika kile kitalu chetu, tutakinyanyulia kitalu kukitengenezea kichanja ili ile miche isipigwe na jua moja kwa moja.
Mhm.
Sasa kule shambani
Kwa hiyo kukinyanyuliwa pale tunaweka vimiti fulani hivi.
ni kama kichanja, kichanja sio kirefu sana, kichanja kwa maana ni kama nyumba
Kichanja. Ila kinakuwa sio kirefu sana. Kichanja wanaelewa, tukisema kichanja nadhani watu wanaelewa.
ndio.
Labda kwamba urefu wake unakuwaje?
Urefu wake unaweza ukawa ni kama mita 1 kwenda.
Kama mita 1 kwenda juu.
Ndio, ndio.
Okay.
Kwa hiyo sasa yale mazingira ndio tunaanza kutoa sasa, tutatoa kile kichanja, tunaacha mmea unaanza kupatwa na jua la moja kwa moja, tunatoa yale matandazo kujua kabisa kwamba kule anaenda kukutana na jua la mchana kutwa.
Mhm.
Kwa hiyo mmea hapo unaanza kuzoea wiki moja mpaka wiki mbili, hizo hatua tunazifanya kabla ya kuhamisha mche wako kwenda shambani.
Mhm.
Kwa baada hizo ndo hatua za awali kwenye kitalu kabla ya kuhamisha mche wetu kupeleka shambani. Baada ya hivyo vitu vyote kufanyika, maana yake mche wetu unakuwa tayari kwa ajili ya kuhamishiwa shambani.
Sawa.
Na kule tayari tukumbuke tumeshaandaa kila kitu, tumeshaandaa mazingira yote shambani.
Kila kitu. Mhm.
Tuliweka mashimo, tunaweka mashimo kwa maana ya hatua, nafasi kutoka mche hadi mche, lakini pia nafasi kutoka mstari hadi mstari. Sasa hii hapo inategemea na aina ya nyanya ambayo wewe umeilima. Jana tulizungumza habari ya aina ya nyanya, tukasema kuna nyanya nyingine ni ndefu, nyanya nyingine zinahitaji kuwekewa miti ili iweze kutambaa.
Mm.
Sasa na hata kwenye nafasi za shambani pia inatofautiana vile vile, kwamba kwa nyanya ambayo inatambaa inachukua nafasi kubwa sana kulinganisha na nyanya ambayo haitambai, kwa maana ya nyanya fupi.
Ambayo haitambai.
Kwa hiyo nafasi pia zinatofautiana kulingana na aina ya nyanya.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo baada ya kuweka mashimo na nafasi hizo stahiki kulingana na aina ya nyanya, basi tunakuwa tayari kwa ajili ya kuhamisha miche.
Kwa hiyo kwa zile ambazo zinatambaa pengine kuna standard ya vipimo vyake, na ambazo hazitambai kuna standard ya vipimo vyake.
Ndio. Standard ipo.
Mhm.
Na kwa nichukulie mfano wa aina ya mbegu inaitwa Asila F1.
Mhm.
Inatambaa sana na inatengeneza machipukizi ni mengi. Ile pale inapandwa kutoka na mstari hadi mstari ni mita 1 na mche hadi mche ni mita 1. Kwa maana inatambaa, natamani msikilizaji angeniona nikamuonyesha mfano ule pale.
Angekuona. Ataenda YouTube pale tutamuonesha.
Sawa.
Mhm.
Kwa hiyo kwa nyanya ile pale ni mita 1 kwa mita 1, lakini pia kuna nyingine inachukua 65 kutoka mstari hadi mstari na mwingine ni 30 kutoka mche hadi mche, inategemea na aina hiyo ya nyanya.
Mhm. Ya nyanya.
Ndio.
Sasa hapo kwenye vipimo kama mita, kuna wengine wanatumia mikono.
Sijui kama inakuwaga ni vipimo sahihi vile.
Ni sahihi kabisa, kwa sababu mkulima hana rula shambani. Mwingine anatumia kiganja, yani au kamba ndio.
Au kamba ile
Mwingine akikupimia hii hapa anakwambia hapa ni sentimita 15 na ni uhakika hii hapa kutoka hapa mpaka hapa, na ukiingia kwenye rula unaikuta ni exactly sentimita.
kwenye kidole gumba. Kidole cha mwisho. Okay. Sasa kwa sababu haoni swaiba wetu ni kwamba kuna ile kama vile mtu na ukimwambia poa kwa mkono, kidole cha mwisho kidole gumba ukinyosha na cha mwisho kikinyosha, vya katikati vitatu tukavikunja.
Ndio, ndio, sentimita 15 ndio.
Sasa hiyo distance ndio inakuwa sentimita 15. Aha, basi kumbe ni rahisi tu. Ehe.
Basi kwa mantiki hiyo, basi tutakuwa tumemaliza habari ya nafasi ya mmea. Basi tunaenda kuhamisha miche yetu kutoka kwenye kitalu. Ni wakati gani tunatakiwa tuhamishe miche? Tunahamisha miche muda wa jioni, jioni ya saa 11, 12. Kwa nini jioni? Hii hapa miche iko shamba, iko kwenye kitalu, kuna mazingira ilizoea, imeshashika kwenye udongo, ni mazingira yake imezoea. Sasa pale tunapohamisha kutoka kwenye kitalu kupeleka shambani, kule inaenda kukutana na mazingira mengine, na ndo hapo inaenda kukutana na jua la moja kwa moja. Kama umeihamisha asubuhi, labda ni saa 4 asubuhi, kwa hiyo ina saa 4, saa 5 inaanza kupata lile jua kali kabisa la mchana, saa 6, saa 7 mpaka kufika saa 12 itakuwa hoi. Kwanza mizizi haijashika kwenye udongo. Kwa hiyo tunashauri kwamba ihamishwe jioni kwa sababu itakuwa na muda mrefu wa kuzoea kwanza hata ile hali ya hewa ya pale, lakini pia kujishikiza vizuri.
Kwa hiyo inahitaji shikizo la kujiimarisha kidogo.
Ndiyo. Kwa hiyo ule usiku mzima unakuwa na ni muda wake wa kujiimarisha kwenye udongo.
Ehe.
Ni tofauti na mchana ambapo ina uwezo wa kusinyaa kwa muda mfupi na kupoteza maji mengi. Ndio maana tunashauri kuhamisha miche kutoka kwenye kitalu kwenda shambani jioni.
Okay.
Ndiyo, baada ya kuhamisha miche yetu tunaenda kupanda kulingana na nafasi tulizoziweka shambani. Sasa hapo mmea unaanza kujitegemea. Lakini pia mbali na samadi, kuna kitu nisahau, mbali na samadi ya kupandia tunaweza tukatumia mbolea ya DAP, ni maarufu kama DAP, DAP, ingawa wanatumia TSP.
DAP, DAP.
Kwa nini DAP au TSP? Tunataka kile kirutubisho lishe P. DAP tunataka P kwa maana ya phosphorus, inaimarisha mizizi na inaimarisha ukuaji wa mizizi, lakini pia mizizi hiyo inaenda mbali zaidi kwa ajili ya kujitafutia chakula. Maanake kama isipoimarishwa, mwisho wa siku itashindwa kujitafutia chakula, itashindwa kuchukua maji kwenye udongo, lakini pia itashindwa kubeba mzigo ambao unaenda kutokea huko juu. Maana mzizi uko chini ya ardhi, juu inaenda kubeba matunda, kuna majani, sio kuna matawi. Kwa hiyo kama mzizi haujaimarika vizuri, utashindwa kubeba mzigo ulioko juu. Matokeo yake utaona mche unaanguka.
Okay.
Ndiyo, kwa hiyo ile ni mbolea ya awali maarufu kama mbolea ya kupandia ambayo inawekwa mwanzoni kabisa kabla ya kuweka mche shambani.
Kwa hiyo inawekwa mbolea alafu ndo unawekwa ule mche.
Mche inawekwa mbolea, unarudishia udongo kidogo kwa maana ya kuifunika ile mbolea, kisha ndio unaweka mche. Kwa sababu gani tunafanya kufunika ile mbolea? Ni kemikali. Ni kemikali, manake ikipata unyevu inatoa, ni kama ni mvuke wa moto. Sasa kama itakutana moja kwa moja na mizizi ya mmea, inaunguza mmea. Kwa ndio maana tunaifunika kwanza na udongo, alafu ndipo tunaweka mche wetu.
Okay.
Hapo tumeshapanda. Maanake hapo sasa mche uko shambani, tunaenda kuangalia inakutana na changamoto gani hiyo miche yetu inakutana na changamoto gani ikiwa shambani.
Sawa.
Kuna wadudu, kuna magonjwa. Tutazungumzia magonjwa au magonjwa na wadudu ambao ni sumbufu au ni wanatokea mara kwa mara kwa wakulima wengi. Nitazungumza habari ya wadudu mfano utitiri mwekundu. Nitazungumza juu ya vidukari au maarufu kama ni aphids. Nitazungumza habari ya kantangaze, lakini pia nitazungumza habari ya nitazungumza juu ya hao minyoo ambao pia ni wadudu wasumbufu, lakini pia tumeshaizungumza sana.
Okay.
Basi nikianza na utitiri mwekundu. Utitiri mwekundu ni wadudu wanaokaa chini ya majani, kwa maana ya nyuma ya majani, wana rangi nyekundu kama jinsi Jina linavyojieleza, utitiri mwekundu.
Utitiri mwekundu.
Ndiyo. Na ule utitiri ukishashambulia kwa kiwango kikubwa cha mmea kushindwa kustahimili, majani yanaanza kupata kama madoa madoa ya njano, na wakiwa wengi zaidi, wakizaliana kwa wingi, wanatengeneza kama utando wa buibui. Hapo utaona mche wako unaanza kunyauka na kupoteza ubora wake.
Mhm.
Huo ni utitiri mwekundu. Lakini pia tutazungumza habari ya vidukari.
Vidukali.
Vidukari hao ni wengine wamezoea kuita wadudu mafuta.
Mhm.
Wana rangi tofauti tofauti. Kuna vidukari weusi, wa kijani, wengine wa njano. Wana vidukari au wadudu mafuta wanang'aa kama vile wamepakwa mafuta. Wale wadudu wanafyonza majimaji yaliyoko kwenye majani, nao pia wanakaa nyuma ya majani.
Aise.
Wakifyonza yale majimaji yaliyoko kwenye majani, wanatengeneza kama kitu fulani kama asali. Ile asali inavutia mchwa. Kwa hiyo wana athari mbili, kwa maana ya wao wenyewe kufyonza mche, lakini pia wanakaribisha wadudu wengine kushambulia ule mmea wako, nao wanafanya shughuli ile ile.
Kwa wale mchwa wakija nao wanatafuna vile vile.
Kwa hiyo basi, na shida nyingine ya au vidukari, wana uwezo wa kusambaza magonjwa ya virusi, wanabeba vimelea vya ugonjwa wa virusi.
Hatari kweli kweli. Mhm.
Wakiwepo shambani, wakishashambulia vya kutosha, utaona majani yanaanza kujikunja, yanaanza kujikunja. Hapo ndo hiyo ni dalili mojawapo ya magonjwa ya virusi kwenye nyanya au mazao mengine jamii ya nyanya.
Mhm.
Hao ni vidukari. Lakini pia tazungumza habari ya nzi weupe au white flies. Nao wanapatikana kwenye majani, nyuma ya majani, wana rangi ni kama vipepeo wadogo wadogo weupe.
Mhm.
Lakini nao pia wana shughuli ya kufyonza majimaji kutoka kwenye mmea, na pamoja na kufyonza nao pia wana taratibu ya kuambukiza magonjwa ya virusi.
Mhm. Aise.
Nimesema nikishazungumzia hao watatu, naomba niseme kwa sababu wanadhibitiwa na dawa moja na sumu moja, wote kwa pamoja.
Tofauti nao minyoo.
Ndiyo.
Mhm.
Hapa nimesema habari ya vidukari, nimesema nzi weupe na utitiri.
Kuna utitiri mwekundu.
Hawa tunaweza tukawadhibiti kwa sumu inaitwa Medol au Actara.
Mhm.
Hiyo Medol au Actara ni trade name au ni jina la kibiashara la sumu fulani, lakini kiambata amanifu au kwa maana ya active ingredient, ile sumu yenyewe inaita thiamethoxam.
Okay.
Ndiyo. Kwa hiyo ila mkulima akienda dukani akauliza habari ya Actara au Medol, anaipata sumu hiyo husika, kwa maana inatumika kudhibiti wadudu hao tuliowataja hapo chini. Lakini pia tumesema habari ya kantangaze.
Kantangaze.
Kantangaze ambaye ndo, yani yule ndo maana tunamtangaza kweli kweli.
Hii ni maarufu sana hii. Mhm.
Ni mdudu sumbufu kweli kweli kwenye nyanya. Akiingia kwenye shamba lako ana uwezo wa kusababisha uharibifu wa 100%. Anashambulia majani, mashina, hata matunda pia. Sasa ile tulimwona tangu jana, anaweza akaanzia pia kwenye kitalu.
Mhm.
Ukianza kuona dalili ya vipepeo ujue basi tayari yuko kishaingia shambani kwako.
Mm.
Sasa yule pale, na shida yake ni kwamba wakulima wengi wanalalamika, kantangaza amekuwa msumbufu, hata ukipiga sumu gani hafi, ukipiga sumu gani. Shida huwa tunakosea kitu kimoja wakulima.
Mm.
Kitu gani? Tunakuwa tunapiga sumu moja. Kantangaze ana tabia ifuatayo. Kantangaze ana tabia ya kusoma sumu gani leo imepigwa shambani, na akisha isoma, na ni mwanajeshi.
Ni kama mwanajeshi huyu. Au ndo huyu anayemwita Boko Haram. Huyu mwingine huyu.
Na hisi hiyo ndio najifunza leo neno jipya.
Boko Haram.
Kumbe huyu ni Boko Haram.
Ni kama gaidi.
Ana hizo sifa.
Mhm.
Basi ana tabia ya kujifunza sumu gani imepigwa shambani na kutumia vile DNA yake mwilini na kujitengenezea kinga dhidi ya ile sumu iliyopigwa siku hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo kama mkulima amepiga leo sumu fulani, labda tuseme amepiga belt sumu, baada ya wiki moja anarudia tena ile belt.
Mhm.
Wakati huo kantangaze kishasoma ile sumu, halafu ameenda kutengeneza kinga dhidi ya ile sumu.
Aise.
Na kinga yenyewe inatengenezwa, yule aliyepigwa sumu siku hiyo hawezi kuwa na ile kinga, ila anaenda kutaga mayai Maana kile kizazi kitakachokuja baadaye kitakuwa na kinga dhidi ya belt. Kwa hiyo tunachoshauri ni kwamba kantangaze anatibiwa kwa sumu tofauti tofauti.
Mm.
Kwa maana inashauriwa sumu tatu tofauti. Ukipuliza leo belt, baada ya wiki moja au wiki mbili puliza sumu nyingine. Baada ya wiki mbili zijazo puliza sumu nyingine tofauti na zile mbili ulizopuliza nyuma. Kwa hiyo unakuwa umemchanganya yule kantangaze, hana uwezo wa kusoma sumu mbili kwa mpigo. Maanake akisoma sumu moja akienda kutengeneza ile kinga, kesho anakutana na sumu nyingine, anakutana na sumu nyingine.
Mhm.
Kwa hiyo anashindwa asome sumu gani. Unaona? Kwa hiyo basi ambacho tunashauri sana atumie sumu zifuatazo. Kwa sababu jana tulizungumza habari ya sumu mguso na sumu zinazoingia ndani ya mmea, ambapo mdudu akienda kushambulia ule mmea anakutana na ile sumu kwenye mmea.
Mhm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa namshauri mkulima, sumu mojawapo ya kudhibiti kantangaze ni belt.
Mhm.
Akishapiga belt labda leo wiki ya kwanza, baada ya wiki mbili asirudie belt. Hata kama imebaki kwenye kikopo chake, tunza, piga sumu nyingine. Unaweza kutumia kata.
Mhm.
Kata ina umuhimu ufuatao: una viambata amanifu viwili, una viambata amanifu, kiambata cha mguso na kiambata ambacho kikiingia kwenye mmea sumu inabaki kwenye mmea mpaka pale mdudu atakapokuja kuila. Kwa hiyo ile kata ina viambata amanifu viwili, kiambata cha mguso na kiambata ambacho kinaishi kwenye mmea.